Hiyo hakika ni jambo jema kwa Watanzania. Ubalozi wa Korea Kusini hapa nchini umesema utaendelea kuboresha ushirikiano baina ya Shirika la Utangazaji Tanzania TBC na vyombo vya habari vya nchi hiyo ili kuboresha uhusiano mzuri baina ya nchi hizi mbili.
Balozi wa Korea Kusini hapa nchini Song Jin Yong ametoa kauli hiyo alipomtembelea mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayubu Rioba ofisini kwake na kusema Tanzania na Korea Kusini zimekuwa na ushirikiano mzuri, hivyo nchi yake itaendelea kushirikiana na TBC katika masuala mbalimbali. Mwandishi wetu Nora Uledi ametuandalia taarifa hiyo kwa undani zaidi.
Balozi wa Korea Kusini hapa nchini Song Myung akiwasili katika ofisi za Shirika la Utangazaji Tanzania TBC na kupokelewa na mwenyeji wake mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayub Rioba, ambapo wanakuwa na mazungumzo. Baada ya mazungumzo hayo, Balozi Song Myung anakutana na baadhi ya viongozi wa TBC na kuzungumzia suala zima la kuboresha ushirikiano baina ya TBC na vyombo vya habari Korea Kusini, huku akigusia tamasha la utamaduni wa watu wa Korea Kusini linalotarajiwa kufanyika mwaka huu hapa nchini.
Host several Korean festival, such as Taekwondo competition and Korean food festival and Tanzanian Korean cooperation seminar. So I hope your TBC in broadcasting some event and some Korean cultural festival.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Utangazaji nchini Dr. Ayub Rioba amesema ushirikiano huo ni muhimu katika kuboresha vipindi.
Na aliniahidi tokea tulipokutana mara ya mwisho anajaribu kuimarisha uhusiano kati ya vyombo vya habari vya Korea na hapa, na ndio maana tarehe 24 mwezi wa 4 watakuja hapa watu wa SBS, hili ni shirika la utangazaji la binafsi lakini Korea, ambao watakuja, tutajadili masuala ya vipindi, masuala ya ushirikiano. Lakini pia amezungumzia kwamba kutakuwa na shughuli ya kitaifa ya kuadhimisha miaka 25 ya ushirikiano na Tanzania. Yeye anafanya kila jitihada kuona kwamba tuna